Poleni sana jamani.
Shukrani sana kiongozi.
Sasa mnaenda kwa miguu na hospitali ilivyo mbali hivi. Sitajikuta mama amejifungulia barabarani. Anyway, kaeni niwape lift niwawaishe hospitali.
Afadhali, asante Mungu.
Asante kaka.
Shukrani sana bosi.
Sijali ndugu yangu, sisi wote ni binadamu.
Pole mamangu, pole pole pole.
Asante.
Yaani unaanza kuwapa lift baadaye unaishi mimi kazi unaanza kuwapa watu lift.
Mke wangu, hizi kazi zipo tu, lakini uhai wa mtu ndio kitu cha kwanza. Tunapomsaidia huyu mwanamke, sio yeye tu, tunasaidia na kiumbe kinachokuja. Maana yake tunakuwa tumeokoa uhai wa watu wawili. Sisi tunamkimbiza tu hapo hospitali haraka, afu sisi tunaenda kazini. Kwani shida iko wapi?
Tunamkimbiza wapi? Kwa mimi kazi yangu inanisubiri mimi. Yaani kwa nini hawakujipanga? Wewe tu wewe mama, kwa nini kujipanga? Wanataka wapate mimba wajipange, wajue jinsi gani watafika hospitali. Wote wanakuja kujitembesha barabarani uje uwape lift. Mimi nichelewe kazini.
Mke wangu, hawa lazima niwasaidie kwa namna yoyote. Kama Mungu amekujalia wewe riziki, basi kuna wengine bado hawajajaliwa na walitamani kujipanga kama unavyosema.
Sasa sikiza nikwambie, utachagua. Hizi wachawi zishuke au mimi ndo nishuke? Jiandaeni kushuka. Anakuja kwa wewe unajiponda kagala baba yako sasa eti. Nini sasa?
Nisikilize vizuri. Kama umekoswa roho ya utu ya kumsaidia mwanamke mwenzio yuko kwenye hali ya kujifungua, unaonyesha roho mbaya, wewe huna tofauti na mnyama wa porini. Mimi nimeamua kumsaidia mwenye uhitaji. Wewe ambaye unaona umejipata, utajua unakujaje kazini.
Kwa hiyo ndo time oa sasa, si ndio eh?
Utajua wewe.
Utaona.
Jamani, next time mrequest na Kayago, kwa sababu Kayago hii app ya usafiri inalinda uchumi wa dereva na abiria. Umeona, afu ni affordable na location zake zinafikika vizuri. Sijui umeelewa? Na ukimwalika mtu kutumia Kayago unajipatia na wewe shilingi 1000.
Ninafika mahali popote.
Popote inafika. Kwa hiyo wewe ukialika mtu kupitia linki yako na wewe unapata kiasi.
Shukrani sana hata pia kwa elimu uliyotupa. Nahisi Mungu amekuleta kwa ajili yetu kiongozi.
Hata msijali ndugu zangu, tuko pamoja. Ngoja niwapeleke mkajifungue.